Maamuzi mengine makuu mbalimbali ambayo yanaweza kupitishwa katika vikao vyetu vya baraza. Kwa hiyo na sisi tunapopitisha pia, je, tuone kuna viashiria hatarishi ama viashiria vya udanganyifu katika kupitisha kwetu, tupitishe document ambayo haina viashiria hivyo. Sisi wenyewe tu wa kwanza kuzuia. Tunakwenda katika kipengele kingine, wajibu mwingine, kuna wajibu wa mkaguzi wa ndani. Mkaguzi wa ndani wamepita hapo, wamezungumza wajibu wao ni upi. Kwa rasharasha tu wajibu zao ni kama hizi zinavyoonekana: kuhamasisha na kuhakikisha idara zote za halmashauri zinabainisha viashiria hatarishi na viashiria vya udanganyifu. Ndio zile rejista kubwa walikuwa wameshaonyesha hapa. Halmashauri yetu ishafanya hivyo. Kila kitengo, kila idara imeweza kuandaa na kuainisha. Sisi watu wa idara ya mipango, je, viashiria vyetu ni vipi? Kwa hiyo kila idara imeshafanya hivyo na tumedocument na vipo na vilishakaguliwa. Kadhalika, kutoa maelekezo ya kinifu kuhusu viashiria hatarishi ni ya viashiria vya udanganyifu vilivyopo katika idara na vitengo vya halmashauri. Kutoa maelekezo ya kinifu. Kwa hiyo lazima waweze kutoa maelekezo ya kinifu ili kuona ni vitu gani vipo na vitu gani tunaweza control. Katika ile register hatutaji tu viashiria ni hivi. Hapana, tunataja lakini tunaonyesha pale chini control. How are we going to control that one? Tunaenda kutatua vipi hivyo viashiria? Usionyeshe kiashiria ambacho hujui namna ya kutatua. Kwa hiyo kwenye idara ama vitengo tunaonyesha kiashiria hiki na tutatatua kwa njia hii. Kiashiria hiki hapa tutatatua kwa njia hii, lazima waonyeshe. Ili unapokuwa umeshindwa kufanya unaambiwa kwa nini umeshindwa kufanya wakati kiashiria kilikuwepo na ulikionyesha. Vile vile kutoa mafunzo ili kuongeza uweledi juu ya viashiria vya udanganyifu vilivyopo katika idara na vitengo vya halmashauri. Mafunzo ndo kama haya hapa ambayo tunayafanya sasa ili kupeana uweledi namna gani tunaweza tukatatua hivyo. Na sio mafunzo ya leo, yalishafanyika pia kwenye kila kitengo na kwenye kila idara. Kila idara ina mtu mmoja focal person ambaye anadili na viashiria hatarishi na viashiria vya udanganyifu. Kila idara na kila kitengo yupo na alishawezeshwa kwa maana ya uweledi. Basi cha mwisho ni kufanya tathmini juu ya ubora wa utekelezaji wa kubainisha viashiria hatarishi na viashiria vya udanganyifu vilivyopo katika idara na vitengo vya halmashauri. Jambo lolote lile likifanyika bila kuwepo tathmini, hicho kitu hakiwezi kikaendelea jamani. Lazima iwepo tathmini. Tulipanga hiki, tumetekeleza hivi na tumefikia hapa. Je, way forward ni ipi? Tulikosea wapi ili turekebishe? Kwa hiyo sisi kama macoordinator wa hii kitu lazima tufanye tathmini. Tufanye tathmini. Kulikuwa na viashiria hivi na hivi na hivi, idara fulani ilionyesha. Je, vipi vimetekelezeka na vipi havijatekelezeka? Na kama havijatekelezeka kwa nini? Kwa hiyo lazima ifanyike tathmini. Huo ni wajibu wa mkaguzi wa ndani na lazima ayafanikishe. Haya ni baadhi tu. Afanikishe hivi vitu. Je, kila idara imefanya kwa kushirikiana na sisi macoordinator. Kadhalika ni wajibu wa afisa mahusiano masuhuli, mkurugenzi. Ana wajibu gani mkurugenzi katika kipengele hiki cha viashiria hatarishi na viashiria vya udanganyifu? Moja ni kupanga na kuwezesha utekelezaji mkamilifu wa viashiria hatarishi na viashiria vya udanganyifu. Kupanga na kuwezesha. Anatuwezesha kuandaa ile rejista yote, anatuwezesha vikao kama hivi, anawezesha semina mbalimbali za kuongeza weledi, anawezesha ufuatiliaji wa makoordineta kwenye kila kitengo, awezeshe na hatimaye hao wote waweze kuleta. Maana mtu sisi asipoleta ripoti ya wiki, ripoti ya kota ya kwanza ama ya pili, ya tatu aleti, tunamripoti bwana mtu fulani haleti. Kwa hiyo MD mhusika anaweza kumshughulikia, kwa nini wewe huleti kwenye kitengo chako? Uliandika mwenyewe lakini wewe huleti ripoti, kwa nini? Kadhalika kuandaa, kubuni, kutekeleza na kuwezesha muundo wa viashiria hatarishi na viashiria vya udanganyifu. Kuandaa, kubuni, ndio ule katika mchakato wa kuandaa rejista yote. Na kama kitu tumekiacha kwenye ile rejista kinaweza kikaongezwa. Sisi tulikuwa tukioni kama hiki ni kiashiria cha udanganyifu, lakini kwa muda huu kimetokea. Kwa hiyo kile kikichukuliwa itaongezwa pale. Kama tulikiacha kitu fulani, risk fund tuliacha, itachukuliwa, itaongezwa pale kadiri ya muda unapokwenda ili kufiti na viashiria vyote viweze kuzuiwa ili.